Tifa Media.
Everywhere.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa udhamini wa Pakaya Hotel. Je, unahitaji hoteli yenye mandhari mazuri na mazingira tulivu iliyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi karibu na mji wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani? Suluhisho lako ni Kilwa Pakaya Hoteli iliyopo wilayani Kilwa. Ni hoteli ya kisasa yenye vyumba vizuri vya malazi, mazingira safi na bichi tulivu na mwanana. Huduma utakazopata ndani ya vyumba vyetu utakutana na kompyuta, TVLD, air conditions, wifi, hita kwa ajili ya chai na kahawa na huduma ya internet. Mgahawa wa kisasa ambao hutoa huduma za vyakula vya aina mbalimbali vikiwemo vya kimataifa, yani continental foods, vyakula vya Kitanzania. Pia kuna vinywaji baridi na vikali na breakfast bure. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba +255 714 58 64 05. Website www.kilwapakayahotel, Instagram Kilwa Pakaya Hotel, email booking@kilwapakayahotel.com au info@kilwapakayahotel.com. Kilwa Pakaya Hotel inakukaribisha kwa thamani ya pesa yako. Historia ya Tanzania inajikita katika maeneo mbalimbali na moja kati ya maeneo hayo ni historia ya utamaduni kama anavyobainisha Daktari Sadok.
Tamaduni kama mila au ni kitu ambacho kinabadilika. Na jamii yoyote ile ni jamii ambayo lazima iwe na mahusiano na jamii zingine. Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi sana. Jamii haiwezi kaishi kama kisiwa. Jamii na lazima ishirikiane na jamaa na jamii zinazozunguka jamii hiyo. Kwa mantiki hiyo ni kwamba jamii hiyo lazima ichukue kutoka kwenye jamii nyingine, sana sana jamii ile ambayo inaizunguka. Kwa hiyo kwa mfano katika historia yetu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, itakumbuka kwamba hii jamii imekuwa na mashirikiano mengi sana na jamii zingine, Warabuni, Ushirazi, Wajemi na sehemu zingine. Kwa hiyo sasa wale mahusiano ya jamii ya huku Tanzania na hizo jamii zingine, kwa vyovyote vile lazima kulikuwa na kuchukua aina fulani ya utamaduni unaotoka katika hizo jamii kuleta katika tamaduni zetu na kufanya tamaduni za kwetu. Kwa hiyo sasa unakuta kwa mfano hata utamaduni wa Kiswahili mara nyingine ni utamaduni ambao kwa kiwango kikubwa uliweza kuchukua aina fulani za utamaduni kutoka kwenye jamii zingine. Lakini pamoja na kwamba nafikiri kumekuwa na mjadala mkubwa sana, je, Waswahili ni watu gani? Waswahili walikuwa ni Waafrika. Lakini Waafrika ambao wamechukua baadhi ya tamaduni kutoka kwenye jamii zingine walizokuwa wanashirikiana nazo kama hizo za kutoka Warabuni na kuzifanya za kwao. Na cha msingi ni kwamba jamii yoyote lazima ichukue tamaduni kwa kuangalia kwamba je, hizi tamaduni zinazochukua kutoka kwenye jamii zingine zina manufaa katika jamii ile. Nafikiri hicho ndio cha msingi sana. Hata hizi jamii zetu kwa mfano za pwani za Tanzania ziliweza kuchukua mila na tamaduni zingine kutoka huko Warabuni ambazo zilikuwa na manufaa kwenye jamii husika. Sio kubeba tu kama dodoki. Lazima zinachambua kwamba hii utamaduni unaifaa hii. Kwa hiyo wakati wa kabla ya kuja kwa wakoloni kulikuwa na utamaduni ambao ulikuwa umechukuliwa kutoka kwenye hizo jamii za Uarabuni na Uajemi. Na hizi hata Uchina, kwa sababu kulikuwa na mahusiano makubwa sana hata kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kati ya jamii za Tanzania za pwani na Uchina na hata himaya za Urumi na Ugiriki. Kulikuwa na uhusiano mkubwa sana. Kwa hiyo hizi zote zimekuwa na mahusiano makubwa sana. Na hata wakoloni walivyokuja kuna tamaduni ambazo tumezichukua kutoka kwa wakoloni. Vitu vingi ikiwepo hata lugha tunayotumia kwa mfano, mavazi na vitu vingine. Kwa hiyo utamaduni unabadilika. Kwa hiyo hata katika hii sasa utamaduni wa utandawazi kuna vitu ambavyo lazima jamii ya kwetu lazima itavichukua. Lakini cha msingi kama nilivyosema ni kwamba jamii yenyewe lazima iwe makini kuchambua kwamba ni kitu gani tunakichukua na kitu gani hatukichukui. Kwa ujumla jamii haiwezi ikakaa kama kisiwa, lazima ichukue mila na tamaduni kutoka kwenye jamii zingine na iendeleze hata zile za kwake zilizopo.
Je, historia ina nafasi gani katika kulinda rasilimali zetu, kukuza na kuinua uchumi wetu? Dr. Sadok anafafanua.
Ndo hiyo kama mwanzoni nilisema kwamba lazima ujue kwamba ni wapi tumetoka wapi na nini kinatukwamisha. Nafikiri ukishajua hiyo unaweza ukawa sasa katika nafasi ya kuweza kujua kwamba Nini kifanyike? Kwa mfano kwenye labda mwanzoni nilisema kwamba labda tuna wataalamu wanaojifunza mambo ya historia ya kiuchumi, economic history. Mtaalamu wa hiyo historia ya uchumi anaweza kafanya tathmini ya kwamba ni kitu gani kwa mfano katika masuala ya uchumi ambayo yamesababisha kwamba tusiwe na maendeleo kwa muda labda miaka 10 iliyopita, hata miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo hiyo sasa inaweza ikasaidia katika kuifanya nchi iweze kuendelea mbele. Mtu anayejifunza kwa mfano tunaofundisha masuala ya uzalendo kwa mfano.